Katika dondoo za kujitambua, leo tunaongelea dondoo nyingine tena ambayo inaweza ikakusaidia wewe ujitambue. Na labda kabla sijaendelea kwenye dondoo hiyo, kujitambua kuna maana gani? Unapojitambua unakuwa umefahamu umeletwa duniani kufanya nini. Nilizungumza mwanzo nikasema hakuna mtu hata mmoja ambaye ameletwa duniani kuzurura. Kila mtu ameletwa kufanya kitu maalum. Kwa hiyo ukijua kwamba mimi kitu changu maalum nilicholetwa nacho ni hiki, inakusaidia kuishi kwa raha na furaha. Halafu pia mkondo wa fedha unaweza ukajitengeneza tu katika hicho kitu ambacho umeletwa kwacho ili uweze kukifanya. Dondoo ya kwanza nilisema kwamba ukitaka kujitambua ni lazima usidharau sana watu ambao wanakuzunguka, kwa sababu watu wanayekuzunguka huwa wanasema sana sisi ni kina nani. Huyu kaka kanaongea sana, kambea, huyo sio mbea huyo, huyo ni muongeaji. Umenielewa? Lakini dondoo ya pili ambayo kwa nimezungumza nikasema kwamba ukitaka kujitambua, kile kitu ambacho siku zote wewe unakifanya na uko tayari kukifanya hata bila kulipwa fedha wala usikii kama una mzigo, uko tayari kutafuta nauli ya kwako mwenyewe, lakini ukaenda ukakifanya kile kitu ambacho unakifanya au unatamani kukifanya, hiyo pia hicho ni kitu ambacho umeletwa kwacho kukifanya duniani. Lakini pia kuna kitu kingine ambacho unaweza ukasahau hata kula kabisa. Ukianza kukifanya hata kula unasahau, basi ujue kabisa wewe umeletwa duniani kwa ajili ya kufanya hivyo. Sasa dondoo inayofuata, ukitaka kujitambua lazima uwe mbinafsi. Tuko pamoja? Na nini nachokiongea? Lazima uwe mbinafsi. Binafsi inamaanisha nini? Kama una 100%, fanya mambo ya watu wengine kwa 50%. Ubinafsi ninaozungumzia, 50% baki nayo. Tuna marafiki tunaweza tukatembelea nyumbani kwao, tuna ndugu zetu tunaweza tukatembelea nyumbani kwao, tunaweza tukafanya vitu vya watu, kuwasaidia watu vitu vyao, tunaweza tukafanya kazi ambazo tumeajiriwa kwazo labda. Lakini nikisema uwe binafsi, na maana kwamba fanya kwa 50% ya mambo ya watu wengine. Watembelee, nenda kwenye msiba, nenda kwenye harusi, toa mchango, fanya hiki. Lakini kuna 50% ya kufanya mambo yako wewe mwenyewe. Mambo yako yapi ambayo ninayasema? Hakikisha kuna siku katika ile 50% naisema ambapo wewe kama wewe utakaa wewe na wewe. Si kama ninachokiongea. Nasema hivi, ngoja nirudie, labda inaweza kama imekupita. Ubinafsi ninaosema mimi, katika ile 50% ya mambo yako wewe, hakikisha unatafuta muda wa kukaa na wewe. Muda wa kukaa na wewe inamaanisha nini? Inamaanisha hivi: nimekwenda kwenye msiba, nimekwenda kwa marafiki, tumetembea, nimeenda Mbagala, nimeenda Masaki, nimeenda wapi, lakini kuna wakati ambaye ninakaa mimi kama mimi peke yangu. Halafu nikikaa peke yangu naanza kujiuliza maswali yafuatayo. Hivi mimi Harris nina umri gani sasa? Nilizaliwa lini? Hivi mimi nilikuja duniani kufanya nini? Nilikuja kuimba? Nilikuja niwe msusi? Niwe mfinyanzi? Niwe sales? Kuna wale wauza vitu wenyewe waletwa duniani kuuza tu, kuuza tu. Hawa ni wauzaji. Na ndio maana ukikuta mtu anatembeza vitu, akitembea na vitu vyake, akitoka, akitembea hatua 20 lazima ameuza vyote. Au mteja akiingia dukani hachomoi. Akikutana na muuzaji atamwambia hiki, atamwambia kile, atamwambia kile. Atakwambia, okay, karibu dukani. Unatafuta nini bwana? Natafuta raba. Raba gani? Kuna raba nilizokuwa nazitafuta sizioni. Okay, ulizokuwa unazitafuta haujaziona, lakini kuna hizi. Hizi umuhimu wake ni 1, 2, 3, 4, 5. Oh, basi kama huchukui wewe mchukulie mama. Kama mchukulie mama mchukulie. Umeelewa ninachokiongea? Yule kazi yake ni muuzaji. Sasa point yangu ambayo naizungumza mimi kwamba uwe na muda wa kwako 50% wa kufikiria mambo yako. Kwa mfano, hivi mimi siku nikifa nitakuwa nimeacha alama gani duniani? Kwa sababu hatuishi maisha ya milele. Kuna siku tu tutaondoka. Na ndio mwanzo mimi nilizungumza nikasema kwamba hivi hata kufa huwa tunajifunza kufa. Ndio maana hatuachi kujifunza. Hata siku ile unakufa ile, jinsi roho inaachana na mwili, utajua kumbe ndio kufa unakufaga hivi, kumbe ndio roho inatokaga hivi, alafu baadaye unaishia unaenda. Point yangu ni kwamba tafuta muda wa kwako mwenyewe, kaa wewe kama wewe, jiulize maswali, nililetwa duniani kufanya nini?
Hivi ni kitu gani mimi nakipenda kukifanya hata bila ya kulipwa? Hivi mimi mbona fulani naimba, kwani mimi hasa nini nimeletwa? Sasa katika kukaa na kuongea mwenyewe, nikupe mbinu moja. Unaweza kama una kioo kikubwa kirefu, nenda kasimame kwenye kile kioo, kiangalie, alafu anza kujiona wewe mwenyewe. Useme hivi mimi au wewe uletwa duniani kufanya nini? Uletwa duniani kuzura? Hapana. Kuna kitu ambacho uliletwa nacho duniani kufanya, lakini mimi nimeletwa duniani kufanya nini? Wakati umekaa mwenyewe, unazungumza mwenyewe na wewe, vitu vya kuzingatia ni hivi. Hakikisha usikae hivi. Unajua sisi wa Tanzania au labda na watu wengine tunakuwa na desturi kama hizi tuko nazo. Tumezoea tu kuishi maisha fulani hivi ambayo kama hayana utaratibu sana. Nikisema hayana utaratibu namaanisha hivi. Hivi kuna siku gani umekaa wewe na kikaratasi chako pembeni na kalamu? Uko pamoja? Siku hizi tumeendelea sana. Kuna iPad, kuna simu tunaweza tukaandika, au kuna kompyuta. Ukikaa pamoja na wewe, usi Google, usitafute kitu kingine chochote, usisome chochote, hapana. Wewe na wewe, zungumza wewe na wewe, halafu katika kuzungumza wewe na wewe, chochote utakachokipata write it down. Unaelewa nachokiambia? Ambapo ndio nimesema kwamba Tanzania wengi wa Tanzania tunakuwa hatuko hauandiki, hauweki kwenye kumbukumbu. Hakikisha una notebook cha kwako, una kalamu ya kwako. Wakati unakuwa mbinafsi, nilisema ile dondoo ukitaka kujifahamu lazima uwe mbinafsi. Wakati huo sasa hauna rafiki, hausikilizi redio, hautazami TV. Umeelewa ninachokiongea? Ni wewe na wewe. Kwa maana wewe na akili yako na karatasi chako na kitabu kazuri, ndio ukianza kujiuliza yale maswali, chochote kitakachokuja kwako kiandike. Kwa mfano nimekaa najiuliza maswali, sema hivi mimi niletwa duniani kufanya nini? Hivi nataka siku nikifa watu wanikumbuke, watanikumbuka kwa nini? Okay. Kwani tangu nimezaliwa mpaka leo vitu gani ambavyo nimevifanya? Mtu anakumbukwa duniani kwa kufanya vitu viwili tu: vitu ulivyovisuluhisha na vitu ulivyovianzisha. Period. Kwa maana hiyo sasa, ukikaa na karatasi yako na peni yako, wakati unajiuliza yale maswali, kuna vitu ambavyo vitakuja hivi vifuatavyo. Wakati unajiuliza unasema mimi ni nani, nimeitwa kufanya nini, hivi nataka niwe nini, hivi kwa nini mimi niko duniani, hivi kwa nini nililetwa tu duniani alafu baadaye niondoke? Hapana. Kuna kitu maalum ambacho kilifanya mimi niweze kuleta duniani. Kwani mimi napenda nini? Oh, napenda kupika. Orodhesha vitu vyako, kupika. Ta, ta, ta. Napenda kufanya nini? Napenda kusikiza muziki. Napenda uandishi. Unaviweka. Sasa vile vitu ukishaviorodhesha 1 2 3 4 5 6, leo ni siku ya kwanza, unafunika kitabu chako, kidaftari chako, unaendelea na mambo mengine. Siku nyingine ya pili sasa hauwezi ukaanzia kufikiria hapo. Vitu ulivyoviorodhesha chukua kimoja, fikiria, sema hivi kweli mimi nimeitwa kupika kweli? Hapana. Mbona kama sipendi sana. Nenda cha pili. Katika hilo utakuja kugundua ni wapi unatakiwa ukae. Ukishajitambua rafiki yangu, nikwambie, utafurahia maisha kwa sababu utakuwa mtu wa sawa, unafanya kitu cha sawa kwa wakati wa sawa, wala hauwezi ukapata misuguano mingi na kufanya kwamba utoke nje ya mstari. Dondoo ya leo niliyokuwa nazungumza ni kwamba kuwa mbinafsi. Tuna hang around na marafiki muda wote, tuna hang around na ndugu na mke na mume muda wote, lakini hatuna muda wa sisi na sisi kwa ajili ya kufikiria kwa nini tuliletwa duniani. Kuwa binafsi kwa kupata muda wa kukaa na wewe. Hapo utaweza kugundua kwa kadri siku unavyozidi kuendelea, utakuja kugundua kwamba wewe ni nani na kitu gani ambacho unakipenda, utakimbia kwacho, utakuwa umemaliza.